Mtazamaji wa Eagle TV 1 Online, ni ukaribishe katika kipindi cha Kutoka Makanisani, na leo niko katika kanisa la FPCT Habari Maalum, na siku ya leo ni siku ya wamama kitaifa. Neno la leo tulipata kutoka kwa mtumishi wa Mungu Josephine Elia Kapaya. Karibu kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi, lakini ukumbuke huko na mtangazaji wako wa nguvu Emmanuel Gideon.
Kipekee kabisa ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama hapa mahali hapa leo katika siku hii ya wanawake. Ninamshukuru sana Mungu kwa hilo. Na jina langu kama nilivyokwisha kutambulishwa na mchungaji, naitwa Mama Mchungaji Josephine Kapaya. Amen. Na leo tutaenda kuangalia maneno ya Mungu leo ambapo ni siku ya wakina mama, siku ya UWW. Basi tutaangalia neno la Mungu, na kichwa cha neno la Mungu hapa kinasema kwamba vita ni sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimependa kuzungumzia neno hili kwa sababu tuko hapa wanajeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake si jeshi kubwa eh? Kama ni jeshi kubwa basi leo kuna neno ambalo tutajifunza, nasema kwamba vita ni sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kifupi unapozungumzia, labda kabla sijaanza kuzungumza mahubiri kama jinsi ambavyo nimeandaa mahali hapa, nizungumze tu kuhusu habari ya vita. Kwa kweli tunaposikia habari za vita sio habari za kufurahisha sana. Mara nyingi habari za vita, hata ukisikia vita unasikia kuogopa kabisa, kwa sababu madhara yanayotokana na vita kwa kweli ni makubwa mno. Nafikiri sisi sote ni mashahidi, tunaona kwenye vyombo vya habari nchi na nchi ikipigana, tunaona vitu ambavyo ni vya kutisha. Kati ya mwaka 2004 mpaka 2014 nilishawahi kufanya kazi kwenye mahakama zinazoendesha vita vya kimbari. Kwa kweli nilisikia kuogopa vita mimi mwenyewe. Mimi binafsi sitaki vita. Nimesikia kuogopa, inatisha. Kwa sababu unaweza ukaamriwa hapa, wewe ni baba, unaambiwa mkate mke wako, wakate watoto wako kwa mapanga, hivi watu wakiona. Si jambo baya eh? Kwa tunapozungumzia habari za vita kidogo zinaogopesha, na watu wengine wengi hawapendi kusikia, hata mimi sipendi kusikia. Lakini nataka nikueleze kidogo kuhusu habari ambayo ninapenda kuongea hapa kuhusu habari ya vita. Nitoe kwanza tofauti. Kuna tofauti kati ya vita ya kimwili na kuna tofauti kati ya vita ya kiroho. Amen. Tunapozungumzia vita ya kimwili tunajua kabisa silaha zinazotumika. Silaha zinazotumika kwenye vita vya kimwili tunaelewa. Kuna silaha za kijadi, inaweza ikatumika mapanga, inaweza ikatumika marungu, inaweza ikatumika sime na mambo mengine mengi ambayo yanaweza yakatumika. Lakini tunapozungumzia vita vya kimwili, kiroho ni tofauti kidogo. Vita vya kimwili, silaha, wale wapiganaji wanapokamata silaha huwa zinaonekana kabisa. Kama ni rungu linaonekana ni rungu, kama ni panga inaonekana ni panga, kama ni silaha za moto vile vile zinaonekana ni silaha za moto. Lakini katika hii vita ya kiroho huwezi ukaziona hizo silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tofauti kidogo. Katika hii vita ya kiroho ni tofauti, huwezi kuona kabisa silaha, maana silaha zenyewe hazionekani katika ulimwengu wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha zenyewe zinaonekana katika ulimwengu wa kiroho, zinaitwa ni silaha za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati tunapoendelea, nitamuomba nimpe microphone. Naomba unisaidie kumpa microphone. Efeso 6:11 mpaka 18.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguuni, na kufungiwa miguu tayari Tupatao kwa Injili ya amani.
Ziko katika ulimwengu wa kiroho na ni silaha za Mungu. Kwa hiyo tuliposoma kwamba tuvae silaha, ni kwa nini tuvae silaha? Tunavaa silaha kwa sababu kuna vita. Kwa sababu kusingekuwa na vita, sidhani kama ingeandikwa hata hapa kwenye Biblia kwamba tuvae silaha. Lakini kwa sababu kuna vita, ndio maana tumeambiwa kwamba tuvae silaha. Na vita hii ya kiroho mimi ninaipenda sana. Ni vita katika ulimwengu wa kiroho, ni vita ambayo ni nzuri. Na lengo kubwa la kupigana katika vita hii ya kiroho, kama jinsi ambavyo tumesoma kwamba kupigana kwetu, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na wenye mamlaka, juu ya pepo wabaya. Kwa hiyo hii vita lengo lake kubwa ni kuzipinga hizo kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupingana na hila za shetani na kazi za yule mwovu ndiyo kazi kubwa ya hii maana ya kuvaa silaha hiyo ndio kazi kubwa na lengo kubwa la kwamba tuzivae hizi silaha ili tuweze kumpinga adui, tuweze kupingana na adui yetu ambaye ni mwovu shetani. Na tumepewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa mamlaka ya kufanya hivyo na tumeambiwa kwamba tuvae silaha. Kwa hiyo ni muhimu sana ya kwamba tuweze kujua kwamba ni muhimu sana kwamba tumepewa mamlaka ya kuweza kupigana katika vita hii ya kiroho. Na vita hii ya kiroho kama jinsi ambavyo nimesema, haihitaji silaha za kushikika, inahitaji silaha za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Katika Biblia tumesoma kwamba maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya mapepo juu ya majeshi ya pepo wabaya. Tunapigana na majeshi ya pepo wabaya kwa ajili ya kuzipinga hila za shetani. Tunapigana na wakuu wa giza hili, kwa sababu hiyo ndio maana tunaambiwa kwamba tuvae silaha. Biblia inasema kwamba tukisha kuyatimiza hayo tusimame. Tusimame tukiwa tumejifunga kweli kiunoni. Kuwa mkweli ni jambo ambalo linatakiwa. Katika silaha ya kwanza uwe mkweli, uhakikishe unakuwa mkweli katika mambo yote. Na tunapoendelea kusoma sana, anasema kwamba tunatakiwa tuvae dirii ya haki. Haki inatakiwa iwe katika maisha yako. Tunatakiwa tufungiwe utayari wa injili ya amani. Tunatakiwa tuwe na ngao ambayo ni imani, maana pasipo imani huwezi kushinda. Pia tunatakiwa imani hiyo inaweza kuizima mishale ile ya yule mwovu, ambayo inaweza kuizima mishale ya moto ya yule mwovu. Kwa hiyo pia tuwe na chepeo ambao ni wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, na tukeshe katika jambo hilo, tukidumu katika jambo hilo na kuomba, kuwaombea watakatifu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ya kwamba tumeambiwa tuvae silaha, tumeambiwa tuvae silaha za kiroho ili tuweze kushindana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sasa ndio ninaenda katika somo, maana hapo nilikuwa natoa tofauti kati ya vita hivi vya kimwili na vita vya kiroho. Naomba unisaidie kusoma Mwanzo 14 mstari wa 14 hadi wa 16.
Nasoma katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 13, 14 inasema, Abrahamu aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318. Akawafuata mpaka Dani, akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga, akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Mpaka mstari wa 16.
Abrahamu aliposikia ndugu zake wametekwa, akakusanya. Abrahamu aliposikia ndugu yake ametekwa, hakunyamaza kimya, Bali Biblia inasema kwamba akawapa silaha vijana waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akajipanga ili apigane nao usiku. Vita kama jinsi ambavyo nimesema ni sehemu yetu. Tunaona jinsi ambavyo Ibrahimu ilimlazimu kupigana. Ilikuwa si jambo jepesi. Angenyamaza, asingeenda kupigana, asingeweza kuwachukua watu wa nyumbani kwake. Lakini tumesoma kwamba Ibrahimu alipoenda kupigana vita, alipoona ndugu zake wametekwa, Lutu naye alikuwa ametekwa, alipanga vita, akaenda akapigana, na alipopigana ile vita alishinda, akamrudisha Lutu pamoja na mali na mabinti zao na wana wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba vita ni ili kitu kiweze kutokea ni lazima upigane vita. Ibrahimu hakuna kitu ambacho kingetokea. Yamkini Lutu pamoja na mali pamoja na mabinti ambao walikuwa wametekwa wangeendelea kubaki katika nchi ile, kwa sababu kama Ibrahimu asingepigana. Lakini Ibrahimu aliamua kwenda kupigana, na badala yake aliweza kufanikisha kumrudisha Lutu na mali zao na vitu vyote ambavyo vilikuwa vimetekwa. Kwa hiyo tunaona ni muhimu sana kupigana vita, ni kurejesha vitu ambavyo vilivyopotea. Inawezekana mtu ameonewa kwa jambo lolote lile, lakini unapopigana vita, hakika vile vitu, unapopigana vita kuna jambo ambalo linatokea katika maisha yako. Vita vinasababisha mambo makubwa sana kutokea, vinageuza mambo ambayo kwa akili za kibinadamu inakuwa ni ngumu, lakini unapopigana vita, Mungu anarejesha vitu vile na unaona unapata mambo makubwa. Katika vita vya kiroho, Mungu anaweka mazingira ya kushinda. Hii ni ya muhimu sana kwamba unapopigana vita, Mungu anaweka mazingira ya kushinda. Kwa sababu Ibrahimu alipoamua kupigana vita, Mungu aliweza kumsaidia na ilikuwa ni jambo la muhimu sana, aliweza kuwarejesha ndugu zake. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana tunapoamua kuendelea katika hali ya maisha, ni vizuri sana kuona kwamba ni muhimu kurejesha vitu ambavyo vimepotea, lakini haviwezi kurejea hivi hivi. Ni lazima vita ipigane, ni lazima vita ipigane. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho, maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme wakuu wa giza hili, mapepo wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaangalia kwa nini tunapigana, eh? Kwa nini tupigane? Tumejifunza kwa nini tuvae silaha, kwa nini tupigane. Ni muhimu sana kwa sababu adui, tusipoangalia adui, jinsi ambavyo adui anavyoendelea kuwatesa watu, jinsi ambavyo tunaona watu wanaendelea kubaki katika vifungo, jinsi ambavyo tunavyoweza kuona watu wanaendelea kufanyika kuwa mateka, hatuwezi kuendelea kukaa na kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi ambavyo sisi wamama tumekuwa na maombi tunaendelea nayo, lakini tunaendelea kujikumbusha kwamba ni muhimu tuendelee kujiingiza katika hali ya kumwomba Mungu. Vita vya kiroho havipigani kwa silaha, wala usimami upande huu na upande ule, sivyo vinavyoenda. Vita vya kiroho ni vita ambavyo vinapiganwa katika ulimwengu wa kimwili, na hatuwezi kupigana tu hivi. Hatuwezi kuzungumzia habari ya vita bila kuhusisha habari ya maombi. Maombi ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoomba, Mungu anakuonyesha na anakuelekeza unatakiwa kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kufanya nini? Wakati mwingine tunaomba, ndio maana tunaona kwamba wakati mwingine tunaomba kwa ajili ya watu waweze kuokoka. Huwezi kwenda tu kuwashuhudia hivi hivi, ni lazima uombe, kwa sababu ule ufalme uliowakamata ni ufalme wa mapepo, wa pepo wabaya na majeshi ya pepo ya shetani. Kwa hiyo usiposimama imara uanze kuomba, si vyepesi yule mtu apate kufunguliwa, si vyepesi yule mtu apate kuokoka. Kwa hiyo ni muhimu sana, hata wewe ambao unanisikiliza kwenye redio, nikuambie kwamba ni muhimu sana uzivae silaha za kiroho. Uhakikishe umevaa silaha za kiroho, uhakikishe una imani. Biblia inasema kwamba imani ina Imani inaweza kusababisha kuzima mishale ya moto ya yule mwovu. Hatuwezi kuzima mishale ya moto ya yule mwovu ikiwa hatuna imani. Kwa hiyo haya mambo yanaendana. Ni muhimu sana tunaweza kuwa na imani. Unatakiwa uwe ni mtu wa kusoma neno la Mungu. Usiposoma neno la Mungu huwezi kupigana vita. Usiposoma neno la Mungu, shetani anaweza kukushinda au adui anaweza kukushinda. Tunaona mfano jinsi ambavyo Yesu aliweza kumshinda shetani kwa maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadhalika hata sisi ni hivyo hivyo. Unaposoma neno la Mungu, unapojiweka katika kusoma neno la Mungu, hakika unaweza kumshinda adui na hakika utajua ya kwamba unatakiwa kufanya nini. Mimi nimesema maneno haya kwa sababu nimeona wako watu wengi sana ambao wanaonewa, wako watu wengi ambao wanateswa sana na ufalme wa giza, na Mungu ametupa sisi mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana tutumie mamlaka. Wenzetu walikuwa wanatumia silaha, sasa hivi hatushiki silaha. Unachopaswa ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachopaswa ni kusema, kwa sababu mamlaka umepewa. Umepewa mamlaka ya kuharibu falme za giza, umepewa mamlaka ya kukemea nguvu za giza. Kwa hiyo ni muhimu sana ya kwamba uweze kujiweka katika hatua ya kuomba, uweze kujiweka katika hatua ya kumwomba Mungu ili Mungu akuelekeze ni namna gani unaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumeona katika ulimwengu wa roho wako watu wengi ambao wanakaa katika hali ya mambo mbalimbali na mtu anaridhika. Jaribu kufikiria, Ibrahimu asingeenda kupigana vita, asingeweza kuwaokoa ndugu zake, asingeweza kumwokoa Lutu. Na wewe unatakiwa uombe, kwa sababu vita vyetu tunaingia katika ulimwengu wa kiroho. Ni lazima uombe Mungu. Unapoomba Mungu, Mungu atakuonyesha ni nini unatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakuonyesha ni wapi ambako unatakiwa kuelekeza mishale. Mimi nimewaona watu ambao wamepigana vita kwa njia ya kimwili. Mtu anamweka mtu kuwa adui yake, anaona kwamba huyu ndiye adui yangu. Labda unalala unaota usiku, labda alikuwa anakupiga, unaanza kumwekea, unaanza kumwona kwamba yeye ni adui, huongei naye tena, unamwona labda huyu ni mbaya. Usipigane vita katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kupigana vita katika ulimwengu wa kiroho. Na unapopigana vita katika ulimwengu wa kiroho, hakika Mungu analeta msaada. Mungu analeta msaada wa kusaidia, kwa sababu kunapokuwa na vita, mazingira ya vita yanapoanza, Mungu anaweka mazingira ya kushinda. Lakini Mungu hawezi kuweka mazingira ya kushinda kwa mtu anayekaa tu hivi, kwa mtu anayenyamaza tu. Mimi ninasema maneno haya kwa sababu ninaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaelewa jinsi ambavyo unaweza kumkuta mtu anakutana na jambo ambalo ni gumu. Labda nichukue mfano, labda ni wewe ni mwanamke, unaishi labda na jirani yako. Mungu atusaidie sana. Na ghafla inatokea kwamba yule jirani amepata shida. Badala ya wewe kuanza kumwombea na wewe kuanza kuangalia utafanya nini, unaanza kumwelekeza nenda ukaombewe na mtu fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ulipaswa kusimama. Wewe ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwanamke ni jeshi kubwa, na mtu yoyote yule anaweza ukasimama ukamwombea yule mtu na yule mtu akafunguliwa. Lakini ni lazima tujue kwamba tunahitaji kufanya hivyo. Tunahitaji kufanya hivyo, na ndio maana tumeambiwa tuvae hizo silaha. Si haipendezi Mungu watu waendelee kuteswa. Haipendezi Mungu watu waendelee kukaa kama mateka kwa muda mrefu bila kufunguliwa. Ni wewe na mimi tunatakiwa tumuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe na mimi tunatakiwa tuvae silaha ili kwamba tuweze kushindana na nguvu za giza, tuweze kushindana na majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapozungumzia habari ya vita, unaweza ukafikiri kwamba mimi sihitaji kupigana vita, mimi ninajua tu nimeokoka basi inatosha. Lakini nataka nikuambie, shetani ana mbinu nyingi sana. Kama hutajifunza kumtafuta Mungu akuelekeze unatakiwa kufanya nini, utajikuta unaonewa. Utajikuta unaonewa bila kujua. Unaweza ukashangaa unapata shida, wewe unaona ni jambo la kawaida. Mimi nilishawahi kutokea katika maisha yangu. Nilikuwa nimepata shida, nikawa nauguza, yani niliugua, nikawa naumwa, watoto wanaumwa, mimi naumwa, watoto wanaumwa. Sasa nikawa nafikiri labda ni hali ya kawaida. Ninaumwa mimi, watoto wanaumwa, naumwa mimi, watoto wanaumwa, ikawa inaendelea kwa muda mrefu. Lakini baada ya muda nikafikiria kwamba kwa nini hali hii, na nilikuwa naomba, lakini nataka nikuambie kwamba kuna kuomba na kuna kujipanga. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa Tu unaomba kawaida, unaona kwamba nimeomba imetosha. Lakini nilipofika mahali nikapata hasira. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hii itaendelea mpaka lini? Kwa nini iwe hivi? Nikapata hasira, nikaanza kumwomba Mungu. Wakati nilipokuwa ninamwomba Mungu, ndipo nilipojua kwamba ilikuwa ni adui ananitesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni adui ananitesa, na nilipoendelea kuomba Mungu alinisaidia. Nilipoomba Mungu alianza kunielekeza. Kwa hiyo ni lazima ujue kuna hatua kwa hatua. Sio kwenda tu unaanza tu kupigana vita. Huwezi ukapigana vita wala huwezi kujua vita inatoka wapi. Jambo la muhimu ni kuendelea kuomba. Na unapomwomba Mungu, Mungu atakuonyesha unatakiwa kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana.